Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Sasa tunachokifanya kingine ni kujenga vituo vya afya ambavyo vinatoa huduma zilizokamilika ambazo hazimuingizi mwananchi kulipa nauli kwenda hospitali ya wilaya au ya mkoa, kwa kuwa tunajua kwamba Watanzania wengi uwezo huo wa kwenda kukaa huko siku nzima na wakati mwingine alale huko anakuwa hana. Kwa hiyo tunajenga vituo vya afya kwenye maeneo yenu. Wilaya yenu ya Babati tulianza na vituo viwili. Kuna mahali kunaitwa Nkahiti pamoja na hapo Magugu. Tumejenga kituo cha afya, tulileta milioni 400 400. Vituo vimeshaanza kazi na tunatarajia vituo vile vikamilike wa Tanzania na nyie wana Magugu mpate huduma za afya hapa hapa. Lakini tukasema yako magonjwa ambayo yako zaidi ya uwezo wa kituo cha afya. Tunajenga sasa hospitali za wilaya. Hivi vituo vya afya pamoja na hiki cha kwenu na kile pia cha Nkahiti, tumejenga vituo 498 nchi nzima na tumepeleka katika halmashauri zetu zote kwa lengo la kuondolea hiyo adha niliyoisema wa Tanzania huko mliko. Na vituo hivi tunajenga maabara ya kupima magonjwa yote, tunajenga chumba cha mapasuaji madogo, ya kati na makubwa, tunajenga jengo la mama na mtoto ambalo atapata huduma zote, hata kama atajifungua kwa operation, huduma zote zinaishia humo humo ndani. Ndio ubora wa vituo vya afya tunavyovijenga, na nyie Magugu tumewaletea kituo cha afya. Lakini tukasema itatokea mtu ataumwa ugonjwa ambao uko zaidi ya kituo cha afya, mnahitaji kuwa na hospitali ya wilaya. Tulisema pale Babati mjini wanayo hospitali tayari, lakini na nyie mnahitaji kuwa na hospitali ya wilaya. Tumeleta bilioni 1 na milioni 500 kujenga hospitali ya wilaya, na ambio imejengwa huku huku karibu Magugu huku Mwada, imejengwa Mwada. Kwa hiyo mkakati huu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma za afya huko kwa aliko, asipate usumbufu wa kwenda Arusha, asipate usumbufu kwenda KCMC, labda kama ugonjwa huo ni mkubwa sana.
Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika Magufuli nimejitoa sadaka kwa wanyonge, Chadema yazidi kunadi vipaumbele kwenye kampeni. Ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. CUF yatoa tamko mgombea aliyevamiwa kuporwa fomu, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Serikali yaagiza vyuo vikuu vipanuliwe wigo wa udahili, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuchaniana jezi ni kero za mashabiki Simba Yanga, ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Tanzania mpya, Dr. Magufuli ataka kuifanya kama Ulaya, Lissu asema hataki wakulima wakopwe, Membe asema itakuwa nchi ya kufuata sheria, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Bodi 100 taasisi za dini siasa hatarini kufutwa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Dr. Mwinyi arejesha fomu ya uraisi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika ni kampeni za utata, vyama vya susa kuanza kampeni vikisaka fedha, vitatu kati ya 15 vyazindua kampeni vyazunguka kujinadi, mbwembwe za helikopta, mabango makubwa ya 2015 ya adimika, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Wateja nyumba za wageni sasa kusajiliwa, ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa 3. Chadema CUF walivyojitosa urais Zanzibar, Mwinyi arejesha fomu, ukurasa wa 6, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Magufuli awapa bure wananchi hekari 4000, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Majaliwa asema walioshindwa kuyaendeleza mashamba makubwa wanyang'anywe, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Mwinyi avitaka vyama vishindane kwa hoja, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Samia tangaza neema ya miradi mikubwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2.
Kafulila wabana Membe zito kwa hoja nzito ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 17. Na nikikamata gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye limeandika CCM inatosha, tupeni mitano mingine, amesema Magufuli. Ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Majaliwa asema Monduli ihakikishieni ushindi CCM ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Sitawajibu wanaonitusi jukwani, Umi ameweza kusema hivi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Samia asema 2022 vijiji vyote vitawekewa umeme, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Mneki CCM ampa makavu Tundu Lissu asema, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Maalim Seif akalia kutikavu Zanzibar kisa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Magufuli asema nia yetu ni kuleta maendeleo, serikali yapokea gawio la shilingi bilioni 32.9 kutoka Airtel, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Rungwe yatoa kali nyingine, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa pili. JPM aahidi maajabu, ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili. Askari 19 kizimbani tuhuma za mlungula, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mambo muhimu 33 ndani ya malengo 6 ilani ya CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kunako katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, lenye limeandika Luis Mugalu wachomolewa, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kambi ya Yanga Sport Club usipime, ni miongoni mwa habari pia ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Mastaa wakiona cha moto Msebia amwaga mbinu mpya za mauaji, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Usajili wa klabu zote VPL huu hapa, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Bwalya Tuisila waipa TFF mamilioni mapema, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Kama utani Morrison angolewa Jangwani, ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.